Had attack tunnels last time.
Akizungumza mjini Tel Aviv na mabalozi hii leo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba kuna njia mbili za kukabiliana na wapiganaji wa Hamas. Moja, anasema ni kuwamaliza na hilo linawezekana, na pili ni kupunguza nguvu zao zote, wasithubutu tena kufanya mashambulizi, anasema. Matamshi hayo yanakwenda kinyume na juhudi za kidiplomasia za kutaka kumaliza mashambulizi hayo yaliyoanza tangu Mei 10 na kusababisha vifo wa Palestina 219 na Waisraeli 12 hadi hii leo. Kumekuwepo na maandamano na ghasia katika miji mbalimbali ya Israel na Ukingo wa Magharibi ambako majirani wa Kiarabu na Kiyahudi wameanza kugeukiana. Katika mji wa Lod ulioko karibu na Tel Aviv ni miongoni mwa miji iliyoshuhudia ghasia nyingi zaidi, kufuatana na mwandishi wa Sauti ya Amerika Iris Mekler akiwa Jerusalem.
I live here 12 years already.
Mkazi wa Kiyahudi wa mji huo Yoel Frankenberg amemwambia mwandishi wetu kwamba hajawahi kushuhudia jinsi uhusiano ulivyobadilika mara moja.
We live here in good neighborship. I live here 12 years already. We live here in
Nimeishi hapa kwa miaka 12. Tumeishi hapa kwa ujirani mwema kabisa na kwa hali nzuri bila ya uhasama, lakini mnamo siku chache zilizopita wamejaribu kutuua.
Synagogue tano zimechoma moto katika mji wa Lod mnamo siku mbili zilizopita na kumsababisha rais wa Israel kulaani mashambulizi hayo. Waarabu wa mji huo wakiwaona Mayahudi wanawashambulia kwa mawe na kuwapiga, huku Wayahudi wakiwaona Waarabu wanawapiga na kuwashambulia kadhalika. Wahil, mkazi Mwarabu, anasema majirani wake waliwashambulia yeye na familia yake.
Jana usiku walitia moto nyumba zetu, maduka yetu na magari yetu. Waliwasogelea watoto wetu wakiwa na bunduki. Ni lazima waondolewe kutoka hapa, la sivyo kutakuwepo na vita hapa Lod.
Ghasia kama hizo zimeenea katika miji mingi yenye Waarabu kwa Israel ambao ni karibu asilimia 20 ya wakazi wote wa Israel ambao wamekuwa wakiishi na wenzao wa Kiyahudi. Viongozi wa kidini kwa upande wao, wa Kiislamu, wa Kikristo, wa Kidruze na wa Kiyahudi wanajaribu kurudisha utulivu kama walivyotayarisha video hii inayoeleza kwamba ghasia si jambo la kidini. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.